Mwenye akili uwezo ukamwadhibu mtoto kabla hujamuuliza. Muulize unataka nini, ndipo mpige. Mkuu wa wilaya, sisi hapa tunaamini ni sauti ya Mama Samia. Huyu ni mwakilishi wa rais wetu. Rais wetu alimteua huyu jamaa mkuu wa wilaya kwamba uwe mtendaji mkuu wa halmashauri ya Temeke, usiende kuwasumbua wananchi. Mimi nataka kusema jambo moja, mkuu wa wilaya hatuna vita naye. Tatizo moja, yeye hajatushirikisha wananchi anapotaka kuzipindisha kwenda pale. Hiki ndo kilio kikubwa. Mnaelewa? Mheshimiwa Hayati Magufuli aliwahi kusema stendi haiwezi karudi nyuma, lazima isonge mbele. Na ndio maana na sikiliza. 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 Sikiliza jamani. Nisikilizeni. Mimi ni mwananchi wa Buza. Asilimia kubwa wengi hatuna magari. Tunatembelea daradara. Sisi mkuu wa wilaya ana kesi na sisi. Tusipepese macho hapa. Mkuu wa wilaya ni mwakilishi wa wananchi. Yeye angetuita wanabuza. Magari tumeshazoea Buza kanisani. Leo hii mimi nikimuuliza maswali mkuu wa wilaya, anaweza katulipa? Watoto wetu wana Naam kaka, nashukuru sana. Watoto sasa hivi hawaendi shuleni. Watoto sasa hivi wanabakwa. Wanatembea, nisikilizeni. Mimi nataka nimuulize, huyu ni kaka yangu. Kwa sababu ni mwanaume mwenzangu. Sisi wanabuza tumekaa vikao mara mbili. Sisi tunashukuru ofisi ya serikali ya mtaa. Tunataka tuambie ukweli uongozi wa halmashauri ya Temeke. Kama kuna RATRA, kama kuna afisa usalama, kama kuna askari ambao wapo hapa, tuwasikilize. Hii sio vurugu. Tunalia na shida zetu. Sisi hapa umeanza hadisi hadisi. Sisi hatutaki hadisi. Kama nisikilizeni. Mimi nyie sisi mmetutuma Dodoma. Mmetutuma Dodoma na mpaka sasa hivi tunadaiwa nauli hatuna. Sawa? Mimi nimekwenda Mitumba, tuko watatu. Naombeni nilinde kwa sababu mimi naamini mambo ni magumu sana. Mnaelewa vizuri? Mambo ni magumu haya. Mimi tumeenda Mitumba, ofisi Dodoma, tukajichanga wananchi mia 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 mbili. Tukaenda Ngome, tukakutana na dawati la usurulishi. Mpaka yule dada Fortunata anauliza, anasema hivi viongozi wa Buza hawapo? Tukasema wapo maadamu. Akasema kwa nini hawataki? Haya mambo ni madogo tu. Tukaambia jamani, haya mambo ni madogo na ndio maana tumefika hapa. Umeona? Tumepambana mpaka wengine tutaka tupate ajali barabarani. Sisi sote hapa tuna watoto. Unajua wenzetu wanatembelea magari ya serikali. Hawajui haya mambo magumu. Pembeni kuna afisa usalama analindwa. Anakaa ofisi za sisi tunamlipa sisi. Anastahili atusikilize sisi. Katika kazi, kwenye majukumu ya mkuu wa wilaya ni miongoni mwa kutatua matatizo ya wananchi pindi wanapokuwa wanalalamika, sio kuwakamata. Mzee Kabaine kalikamatwa. Watu nisikilizeni. Sisi nisikilizeni. Sisi hapa tumshtaki mtu yeyote. Huyu ni kiongozi mzuri sana. Amekuja. Ni lazima tumpe uhalisia wa kwetu. Kwanza wakati anakuja tangu apishwe Ikulu pale, hajawahi kututembelea. Amekwenda Temeke na mpaka sasa hivi watu hawamjui jina.
Kwanza anaanza introduction kwa kawaida lazima ajitambulishe, mimi ni mkuu wa wilaya, natokea fulani, naitwa fulani. Mnaelewa vizuri? Mimi nataka nimalize kidogo. Mimi nataka kumaliza, muda sina. Mimi nakuomba mkuu wa wilaya, huu umati hautaondoka hapa kama hutotamka magari yarudi. Kama ruti zenu mnazozitaka, tafuteni magari mengine, Buza yareje magari. Tunalia waandishi wa habari. Tunashukuru sana.
Shukuru sana kwa ujio wa viongozi wetu, mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wengine. Mimi sio mtaalamu sana wa kukaribisha wageni. Mimi nacho jina langu ninaitwa Magreti Kitilata. Nakaa Buza shina namba 3, mjumbe wangu Lionda. Sasa basi, siku ya leo tumekuja hapa wananchi wa Buza. Mimi sijawahi kuona umati kama huu. Ina maana wanahitaji jibu lililokuwa sahihi. Mimi nadhani kwa kuhangaika kote, siku zote tunahangaika usafiri, nilikuwa nimewaza nikapata jibu. Mkombozi wetu leo ameingia mkuu wa wilaya, yeye ndio ana maamuzi yote, kwamba kutokana na usafiri umekuwa mgumu, mambo mengine ambayo yanaendelea kutafuta ruti zao, magari yetu leo yangekuwepo hapa stendi. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Sikilizeni basi. Ametukubali kwamba kuna baba yetu, kwamba anasikiliza watoto wake, na kweli sisi tuna upendo naye na tuna imani naye. Hatuna imani na mtu mwingine zaidi ya mkuu wetu wa wilaya hapa. Basi kupitia maneno haya matamu ninayotoa hapa, yenye kukusisimua na kumtoa joka pangoni, kwamba suluhisho letu tulitaka atuambie leo, basi bwana, kwa sababu mmeteseka sana, mimi msinifundishe, sikiliza, mimi ninarudi kwenu, magari kesho yanarudi hapa uwanjani.
Charles Shekumkai ni mkazi wa Buza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika maelezo yako ya awali ulizungumza mwaka 2023-24 uliruhusu magari kuja mpaka Buza kanisani, lakini ukakaa ukaangalia kwenye makaratasi ukagundua magari ni zaidi ya 700 ya 80 yanakuja Buza. Baadaye ukajiridhisha kwamba magari hayo hayaji Buza, na ukatoa mfano ukasema yanapokuja Tandika yanashusha Tandika, hayana abiria, na hata kama ni wewe mkuu wa wilaya unadhani lazima gari uigeuze kwa ajili ya kufidia gharama. Swali langu, huoni kwamba kitendo cha kukatiza ruti ni kosa kwa mujibu wa sheria?
Ni kosa.
Sasa la kwanza ni kosa kukatisha ruti, lakini pia umesema kwamba magari hayo hayaji.
La kwanza ni kosa, sawa. Twende la pili. La pili.
Naomba nikuulize swali mkuu wa wilaya, stendi ya Buza imeijenga kwa gharama kubwa na sisi tunashukuru, milioni 700 kama ndivyo mmejenga stendi ya Buza kwa gharama kubwa. Swali langu kama mkuu unaosimamia sheria, magari ambayo yanaishia Tandika, hakuna stendi, hakuna kituo, wala halmashauri haifaidiki kwa kodi, na wewe unaridhika magari yanaishia Tandika, watu wa Buza wanapata shida. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hii ni kweli ni haki ambayo unawafanyia watu wa Buza? La tatu, serikali hii imetumia fedha nyingi sana. Tumuonee huruma huyu mama anaohangaika kutafuta fedha. Viongozi kama wewe ambao umechukua hatua, wako viongozi wenzako wanashindwa hata kuwasikiliza wananchi. Wanasema eneo hili la soko la stendi ambao halmashauri imetoa fedha, Wanasema wataligeuza kuwa soko. Hii ni akili ya kimatope. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kumejengwa soko hapo naita soko la Waturuki, fedha imekufa, soko halifanyi kazi. Kumejengwa soko la Makangalawe, soko halifanyi kazi, fedha imekufa. Leo mnataka kuiona hata hii hela ambayo imekuja hapa. Tunakuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi ninajua uwezo wako, ninajua maeneo mengine watu wanakupotosha. Watu wa chini tuliowapa mamlaka hawakuelezi ukweli. Leo umekuja Buza, tamka maneno yale yale uliyosema mwaka 2020, gari ziingie pale, zije Buza, zigeuze, ziende. Mheshimiwa, kwa mara ya mwisho, hoja yangu ya mwisho, naomba pia nikushauri Mheshimiwa DC, wengi hawajui uwezo wako, mimi najua uwezo wako. Mwaka 2024 mwishoni umekaa kikao wewe mkuu wa wilaya kwenye ukumbi wa Idi Nyundo ukiwa na kamati ya maendeleo ya kata ya Buza na kamati maendeleo ya kata ya Tandika. Mmekubaliana maazimio mliotoka nayo ni kwamba magari yaendelee na ruti mpaka Buza. Hapo kwenye stendi mpya anzisheni ruti mpya Buza, Buza Chanika, Buza Mloganzila, Buza wapi. Maamuzi hayo, mkuu wa wilaya, mdogo wangu, wewe ndio uliokuwa mwenyekiti wa hicho kikao, mbona umeyakiuka maagizo hayo? Nakuomba, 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 Mwenyezi Mungu anaona na wewe atakulinda. Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Mungu mwenyewe anasema, nichagulieni mtu mmoja miongoni mwenu mwenye hekima, mwenye utii, mwenye ujasiri. Leo viongozi hao waliotajwa ndio hao viongozi wa kuchaguliwa. Kama tumepeleka kiongozi hana heshima, hana utii, hana busara, anapaka matope serikali yako,